Cheche za maneno zimeendelea kusheheni kati ya viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, huku naibu wa rais Rigathi Gachagua akiwalaumu wandani wa rais ambao hakuwataja majina kwa masaibu yake serikalini. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Gachagua amewashtumu baadhi ya mawaziri na wasaidizi katika afisi ya rais kwa kile alikitaja kama kutaka kumtawala na kuleta uhasama kati yake na Rais William Ruto. Viongozi walioandamana naye wakimtaka Gachagua kusimama kidete.
Shida ile unaona is some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana? Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe boss yangu? Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi mnanijua? Si mnanijua? Boss yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto.
Wewe na rais mlimpea kiti ya majority leader. Sasa ameshiba, anaanza kututapikia, anaanza kukosea heshima. Kwani huyu mtu anatakaje?
We will not allow anything to come in between you and the president, because we know the moment anything comes in between you and the president is the fall of this country. Na hiyo hatuwezi ruhusu, Your Excellency.
Don't come to the mountain to lecture us about unity and disunity and tribalism. You have no capacity. Huna. Wewe kwenu watu hawakuchagua President William Ruto. Na wewe umepewa kiti kubwa courtesy of our vote. Sisi ndio tulimpea rais, amekuwa rais, amekupatia kazi. Wewe umekuja hapa kuanza kutusi sisi na kuita watu ya Mlima Kenya na Rigathi Gachagua wa kabila. Wewe enda kwenu utafute ile kura haikuwa ya William Ruto umletee.